Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF umejipanga kutoa huduma bora za matibabu kwa wanachama wake zenye unafuu zinazopatikana haraka kupitia vituo rasmi vilivyosajiliwa na mfuko Tanzania bara na visiwani. Kwa kuzingatia azma hiyo, NHIF imekutana na wadau mkoani Mbeya ili kupokea changamoto na utendaji wa mfuko huo. Mgeni rasmi katika kikao cha wadau cha Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila, anaelezea changamoto na ufanisi wa utendaji wa mfuko huo.
Mfuko huu una thamani kubwa sana. Tunaweza tukajiuliza kidogo by phase kwamba kwa nini zamani wakati unaanza watu walikuwa ni kama hawautaki, na kwa nini kadri tunavyozidi kwenda watu wanaona ni mwafaka kuwa na kujiunga katika mfuko. Zamani ilikuwa ni kwa sababu watu hata kwenye huduma za kutolea huduma za afya hawakumpenda sana mtu anayetoa kitambulisho ili aweze kupata huduma. Walimpenda sana mtu anayetoa fedha ili kuweza kupata huduma. Kwa hiyo ninachoweza kukiri ni kwamba ukikuta sasa kuna wimbi kubwa la watu wanaojiunga katika mfuko, kuna jambo limebadilika, ambalo jambo hili lililobadilika limebadilika kuanzia kwenye mfuko wenyewe mpaka kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Maana kwa lugha nyepesi, kumekuwa kuna mtazamo chanya unaoendana na uadilifu mkubwa kwa watu wa huduma. Niwapongeze sana. Mimi kwa mara yangu ya kwanza nimekatiwa kitambulisho cha bima afya na mama yangu, lakini mpaka kikapotea nilikuwa sijawahi kukitumia. Kuna siku nilikwenda mahali hospitali nikakuta mimi niliyeshika kitambulisho wananitazama tu, wananitazama tu, wanatembea tembea tu. Sasa nikasema kumbe kuwa na hiki kitambulisho ni adhabu, kwa hiyo bora kutokuwa nacho. Kumbe ilikuwa inamaanisha ilikuwa ni baadhi ya watumishi wenzetu wachache kumisbehave na kuinasibisha au kuunasibisha mfuko na wachache wenye nidhamu potofu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Mfuko wa Bima ya Afya Mama Anne Makinda ameelezea azma ya serikali ya awamu ya 5 katika kuimarisha huduma za Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kwa Watanzania.
Mtazamo wa serikali ya awamu ya tano chini ya kiongozi wetu mkuu Daktari John Pombe Magufuli, rais wetu, ni kujenga Tanzania ya uchumi wa kati, msingi mkubwa ukiwa katika uzalishaji wa viwanda. Ili kutimiza lengo hili, ni lazima sisi tunaosimamia huduma za matibabu tuimarishe huduma zetu na kuwezesha wananchi wengi zaidi kuwa na uwezo wa kujiunga na huduma za bima ya afya na pia kupata huduma kwa urahisi zaidi. Sisi kama wasimamizi wa huduma za afya kwa Watanzania walio wengi, tuna dhamana ya kuhakikisha kuwa wananchi wanakuwa na afya njema zinazowawezesha kushiriki katika uzalishaji. Azma hii itafanikiwa tu iwapo ninyi wadau wetu mtakuwa tayari kutupa maoni yenu kwa uwazi, jinsi ya sisi tuweze kuyafanyia kazi kwa ukamilifu. Lakini pia kuweka mikakati ya pamoja ya namna ya kuulinda mfuko wetu ili uzidi kuwa imara siku siku hadi siku na kutekeleza lengo la kuwepo kwake. Hapa kuweka mfuko wetu uendelee, kwa sababu ukikauka mfuko huu, nyinyi watu wa huduma mtakauka pia, wanachama watakosa dawa, kila mtu atakosa. Ndio maana lazima tuulinde pamoja kusudi uwe endelevu na uweze kuwahudumia Watanzania kwa wingi ulivyo.
Awali akizungumzia lengo la kikao hicho, mkurugenzi mkuu wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya Bernard Konga ameelezea umuhimu wa vikao vya aina hiyo katika kuboresha utendaji wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya nchini.
Kikao hiki ni muhimu sana kwa upande wetu sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ili kuweza kupata maoni yenu, ushauri pamoja na kutukosoa pale ambapo mnaona kwamba hatufanyi vizuri, basi tutaelezea kwa nini tuko hivyo na mipango yetu ya baadaye ni nini. Utaratibu huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, haujaanza Mbeya kwa mara ya kwanza. Tumeshakuwa nao mara nyingi.
Mfano mwaka jana 2016-17 tulifanya kanda ya Ziwa. Tulikwenda Mwanza, tukaenda Mara, tukaenda Simiyu, tukaenda Kagera, tukaenda Kigoma, tukafanya pia na Dar es Salaam. Kwa mwaka huu sasa tunaanza, kwa mwaka huu tumeanza katika mkoa wa Mbeya. Tutakwenda na mikoa mingine. Kwa hiyo tunaamini kwamba matokeo au majadiliano tunayofanya katika sehemu moja yanatusaidia kuimarisha na kuboresha mfumo mzima wa utendaji kazi wa shirika.
Naye meneja mfuko wa taifa wa bima ya afya mkoa wa Mbeya Mbala Shitindi amesema kuwa mkoa wa Mbeya umevuka lengo la makusanyo kwa kukusanya jumla ya bilioni 1.82 sawa na asilimia 104 ya malengo kufikia Juni 2018.
Mwezi Juni 2018 mkoa uliweza kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 1.82 ambayo ilikuwa ni sawa na asilimia 104 ya lengo ambalo tulikuwa tumekusudiwa. Kwenye upande wa malipo kwa watoa huduma, kwanza niseme kwamba mkoa huu unahudumia vituo vya matibabu au watoa huduma. Kwa hiyo unapokea madai na kulipa madai ya mikoa miwili. Mkoa wa majirani zetu Songwe bado haujaanza kulipa madai. Kwa hiyo mkoa huu unahudumia mkoa huu, vituo vya mkoa wa Mbeya pamoja na mkoa wa Songwe. Na jumla kwa mikoa yote miwili maana yake tunahudumia vituo vya matibabu au watoa huduma 498. Katika hao 179 ni vituo vya Songwe. Kwa hiyo vilivyobakia ni vituo vya mkoa huu wa Mbeya.
Taarifa ya Joseph Mwaisango imesoma kwako nami Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.